Naitwa Siasa Salim Muhamadi ya gurupu hii ni kwamba soko ni tatizo kubwa kwa kwetu, hata mpaka Sankoba kawa jambo lolote hatuna soko. Ukiachana na soko ya muhogo na ya nazi, kule soko nitukalia mbali sana. Tunataka na sisi tujenge soko popote tutakapojengwa kwa upande wa kwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu soko ni nyuma na nji sasa upande wa pili. Kwa hiyo tunataka na sisi upande wa pili na sisi tujenge soko na sisi tujisikie kama na sisi watu kama watu. Halafu na maji haina maana kwamba maji kama hatuna, hapana. Maji kidogo yapo kwa mji huu, kidogo yapo. Lakini kwa mji wa pili maji ni shida kubwa sana, tatizo sugu. Tunachukua maji hapa mpaka kufika kama Likoni. Maji hafiki kabisa. Kwa hivyo na hilo nalo tatizo. Halafu jambo la mwisho, hii bili hii ya maji intukulia kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na watoto 8 mwangu. Na watoto 8 mwangu ahitaji kama wanangu watoto 8 waoge, au si ndio? Na maji yanameta. Sasa nitakafanyaje mpaka meta isiongezeke na bili isiwe kubwa wakati mimi na watoto 8 kila mara ataka waoge nataka tufue, au si ndio? Kwa hivyo najua pia tuwaomba kwamba nasi tusaidiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Mamboga Hamisi Ali kutoka Kojani Msikitini. Hapa si shida yetu ya wajane, shida yetu ni kubwa sana tuliokuwa nayo na ambao kwa tunahitaji misaada, wazee, vijana na watoto. Kutokana sisi tuna watoto ni wajane ambao kwa tuna mayatima na ambao kwa hawana mayatima. Lakini hao hao ambao kwa hawana mayatima ambao kwa wanaachika pia wapewe na watoto ambao kwa hahitaji kusaidiwa kutokana na hao waume waliowaacha huduma hawaleti. Na jengine tunalotaka, kama tunavyoomba tueleze shida zetu, hospitali yetu kweli ipo kama ni hospitali, lakini kwanza madaktari ni kidogo, na hao hao kidogo waliokuwepo hawatoi huduma za kutosha kutokana na fika muda wanaotaka wao wenyewe.
Sisi tu wajane, kero yetu sote Wakojani na wajane. Kwanza madaktari hatuna. Sawa. Madaktari hatuna kwa sababu mtu ajizalia enda hospitali ajizalia nje. Sasa toka tuongezee madaktari hao waliokuwa na waume, na shule vile ziongezwe kwa sababu shule kidogo sana na walimu ni kidogo sana. Walimu wataka waajiriwe, watoto wafanye kazi ili wataka wasomeshwe, na maji vile vile yataka boreshwe kwa sababu kule ni kidogo na huku kidogo.
Lakini zile changamoto ambazo nyinyi mmezisema hapa, mimi nimezichukua.